Ambao hawapo leo wakibaki kwenye mfumo, wakawa Mwenyezi Mungu inshallah akajalia wakawa wamerudi kwenye mfumo kwa shao yao halijauta labda namba 10, na imani mechi itakuwa nzuri zaidi ya hapa. Hata kama wao wasipokuwepo kule, mechi ya kwao shughuli inaenda kuishia dakika 90 hapo hapo.
Basi kila la heri mzee wangu.
Kazi njema.
Jamaa vipi?
Sawa.
Tuko poa?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Kwema.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko poa. Na matokeo ndio haya.
Pale unajua pale mechi basi bila bila. Kwa sababu matokeo yote yoyote kule anatoka. 1-1 ilikuwa nakatoka, 2-1 ilikuwa nakatoka, 2-2 ilikuwa nakatoka, 3-3 ilikuwa nakatoka. Hapo Gamondi ndio naamini kwa yule vile kocha daraja la kubwa sana. Unaelewa? Kwa sababu ameshindwa kuhatarisha hali za wachezaji au wachezaji kutoka juzi. Lakini naona kabisa huyu karudi. Sasa nikamzesha leo mechi ngumu tukamkosa moja kwa moja. Bado tuna mechi nyingi za ligi, bado tuna mechi nyingine ya CAF ya ugenini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imesha salama bila bila ama kupata majeraha yote, sema tunatuitu waziki kama jina lake dogo au vipi. Ila tunachoomba mashabiki wa Yanga tuendelee kuwapa support viongozi wetu, wanatujali na wanatuheshimu. Ila vile vile sisi tuna dukuduku letu, mechi kama hizi kubwa wasije kiingilio bure, wanatuumiza.
Ndio. Kweli?
Mimi nimelipa 20,000, lakini 20,000 yangu imetoa jasho, utafikiri sijatoa hela. Mkono nusu uvunjike huu. Sawa, timu yetu mnatupenda mashabiki, sisi hatukatai. Lakini hata 2000 au 2000 3000, lakini bure mnatumiza.
Sio sawa. Lakini ni mapenzi kwenu nyinyi mashabiki.
Bora mtu sawa, tukatai, tunawashukuru. Lakini ndio kila mtu ana fadhila zake ambazo haziko sawa. Sisi tunalipa 20,000, lakini sisi 20,000 hiyo unakuja hapa unazungusha unapelekwa huku, huku unarudishwa unapelekwa kule. Wakati mtu ametoa hela yako, tena VIPB. Tena VIPB, umeelewa? Viongozi tunawapenda, tunawashukuru. Hadi kama wanatusikia, tunawapenda. Lakini haya mambo ya bure, tuwekee mechi labda na Lipuli na kina nani, lakini mechi kubwa kama hizi mtakuja kuua watu.
Na swala la bure halifai tu,
Mtakuja kuua watu.
Kwani kilitokea nini?
halifai tu.
Hapo mlangoni, bado hujaona.
Blaza.
Mkono unampiga mkono unaingia kwenye spot unarudishwa hivi, nusu uvunjwe huu.
Blaza.
Mtu na tiketi yako 20,000 kweli hiyo?
Blaza, iko hivi sawa. Iko hivi sawa. Yaani swala la bure sawa walilofanya sio jambo zuri. Kwa sababu walivyosema mechi bure, waliowahi wengi ambao hawana tiketi, ushaelewa?
Wakaenda kuujaza uwanja.
Wakajaza uwanja. Changamoto ni kwamba nje kuna watu ambao tuna tiketi zetu tumekata tiketi, una tiketi 20,000, tiketi 10,000, tiketi 30,000.
Mtu ana relax
Unataka uingie uwanja unaambiwa umejaa. Je, nafasi yangu kaingia nani?
eti.
Hadi kuna zaidi ya watu 200, watu 1000 wako nje huko.
Hiyo ni tofauti ya Simba Sports Club na Yanga.
Ushaelewa? Mpaka inafika hatua askari katika kulinda amani utaonyesha watu wanapiga mabomu ya machozi.
Hiyo ni tofauti ya Simba Sports Club na Yanga.
Kuna watu wameumia, kuna watu wanarudi nyumbani leo na tiketi zao.
Si kama anatusikia.
Kakata tiketi 30,000 mtu kafika hapa anapigwa mabomu ya machozi.
Kasusa mtu arudi kwake.
Anaona hii ni burudani, mpira ni burudani.
Kaondoka.
Kwa nini mimi ni nyumbani leo niko chongo? Kaamua kurudi nyumbani na familia yake.
Sisi tunashukuru kwa kutokea bure, lakini ibure anatuumiza. Hata ngawa take kiingilio cha chini. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ni bora fanya hata 2000 mbili. Mwenye tiketi anaingia ndani.
Mechi nzuri.
Kiongozi Kisugu hata nyumba kumi haja kuongoza anaweza kumshauri Kadudu. Na bado anapanga.
Nimepita kwenye mitandao nimeona paka eti humo kapigwa picha. Anasema bila yule paka nyie mlikuwa mtoboi.
Huyo paka wa Simba. Kwa kumalizia, timu yoyote ni bora. Timu yoyote ni bora kabla haijakutana na Yanga Afrika. Ile kisha kutana na Yanga Afrika inakuwa timu ndogo. Hii ilikuwa kama fainali inasubiriwa. Na leo mmeona waliahidi goli 6. Walikuwa wazungumzi mechi zao. Wanazungumza mechi hii ya leo.
Sasa mwalimu, turudi kwa yule paka wa Simba leo ilikuwa mechi yenu.
Hii ni fainali. Achana na hiyo, achana na propaganda, sikiliza mpira.
Paka kafikaje mwalimu? Bahati mbaya.